Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mimi naitwa Ali Manzu na naarifiwa kwamba zile sherehe za Jamhuri zitakuwa katika uwanja ama eneo la Uhuru Gardens hapa Nairobi, sio Nyayo kama nilivyokuelezea. Hata hivyo, ni wakati wa taarifa za KTN leo. Mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Waziri wa Kawi Davis Chirchir amesema kuwa hitilafu katika mojawapo ya vituo vya kusambaza nguvu za umeme Kisumu ndiyo ambayo ilisababisha kupotea kwa umeme katika maeneo mengi ya nchi usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu. Waziri Chirchir amesema kuwa kuna uwezekano wa tukio hilo kujirudia tena katika miezi ijayo hadi pale serikali itakapotatua hitilafu hiyo katika kipindi cha miezi 20 ijayo. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amemwandikia Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome akimtaka kuchunguza madai kuwa wapo watu wanaohakikisha jenereta zimefeli wakati umeme unapopotea katika uwanja wa ndege wa JKIA hapa Nairobi. Mwanahabari David Muthoka na taarifa hiyo kwa kina.
Na kwa awamu nyingine tena serikali ilikuwa na kibarua kizito cha kutoa mwanga kwa swala hilo.
And it's a challenge that as a country we are really ashamed of and we need to address it. But we do know what the problem is.
Kiza hicho kilichotua katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Jomo Kenyatta kilisababishwa kwa jenereta 2 kati ya 4 za uwanja huo kufeli tena. Akizungumza kupitia kwa mtandao wake wa X, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen aliwalaumu wanaodai wanamhujumu kikazi, akitaka idara ya polisi nchini kufanya uchunguzi. Umeme umepotea tarehe 25 Agosti mwaka huu, tarehe 11 Novemba na Jumapili tarehe 10 Disemba, kiza kikidumu kwa zaidi ya saa kadhaa. Licha ya wizara ya kawi kutoa hakikisho mara si moja kuhusu swala hilo, alipofika mbele ya kamati ya kawi ya bunge, hali imeendelea kuzorota.
This is why we did say give us some days for the engineers to conclusively confirm was the signal from this plant reporting to that plant that switch yourself off because you are in danger, or did it automatically switch itself because there was an internal fault? And therefore we need to understand and use these data logs to confirm the sequencing of events.
Hapo awali waziri Murkomen, ambaye amejipata pabaya kutokana na hali hiyo hiyo katika uwanja wa JKIA, aliwapiga kalamu baadhi ya maafisa wa mamlaka ya uwanja wa ndege nchini KAA wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Alex Gitari.
It is possible to make changes in a more cultured manner. So I want to thank you, Fred and Alex, for the sacrifice you're making to our country. We are not judging you, we are not punishing you. We are just creating an opportunity for others to also try and see whether they can turn around the situation at the Kenya Airports Authority.
Na taifa linapoendelea kuchambua sababu za kukosekana kwa umeme, baadhi ya maafisa wakuu katika serikali ya Kenya Kwanza wana majukumu makuu zaidi kuhakikisha wanaziba nyufa. Ni wakiwemo waziri wa kawi Davis Chirchir, katibu wake Alex Wachira, mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Joseph Siror, mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo, mwenyekiti wa KPLC Brenda Masinde na mkurugenzi mkuu wa KETRACO John Mativo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, hiyo ni taarifa.